Kwa jina naitwa Umi Hamisi Nderiananga, ni mbunge na naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo ambapo tunaelekea katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ambapo kauli mbiu yake inasema wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwanza nianze kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pongezi za dhati ya moyo wangu na shukurani nyingi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kuwa inspiration kwa wanawake na mabinti wengi kujituma na kuamini kwamba kumbe inawezekana. Tukimwangalia Mheshimiwa Rais, wanawake tunaona kwamba kumbe inawezekana, kujituma kwake, kuchapa kazi kwake na namna ambavyo analiongoza taifa letu kunatufanya tutembee kifua mbele na tuendelee kusema Mheshimiwa Rais yeye ameenda mbele zaidi. Kauli mbiu inakuja wakati ambapo yeye tayari akashafanya mambo hayo. Ameendelea kutuamini wanawake katika maeneo mbalimbali, kutupa dhamana ili na sisi tuoneshe uongozi katika taifa letu. Kwa hiyo kipekee nampongeza sana. Lakini pili, nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa kuchapa kazi kwa bidii, lakini kwa kuwa role model wetu tulio wengi na kutuongoza vema katika wizara yetu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Tunampongeza kwa umahiri wake na sisi wadogo zake tunaendelea kujifunza, na hata mimi naibu waziri wake nafurahia sana namna tunafanya kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano na kwa malezi yake. Lakini niwapongeze Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, wakurugenzi wote, wakurugenzi wasaidizi, wakuu wa idara na vitengo kwa kuchapa kazi kwa bidii. Sisi tunawaona namna ambavyo wanatusaidia majukumu yetu, kwa kweli wanafanya vizuri, tunawapongeza sana watumishi wote wanawake Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Lakini nisije nikaacha kumpongeza na kumshukuru mwenyekiti wetu Mama Mary Chatanda, mwanamama jasiri na mahiri, anafanya kazi nzuri sana. Yeye pamoja na makamu mwenyekiti Mama Shomari na katibu mkuu wetu dada yangu dada Jokate Mwegelo. Leo kwa nafasi yangu hii wanawake hawa wamenipa heshima hii. Lakini mwisho na mimi nijipongeze sana kwa kuendelea kuwa mwanamke jasiri, imara, lakini sio mwanamke tu kwenye uongozi, hata kwenye familia naendelea kulea familia yangu vizuri, mtoto wetu, mume wangu na familia kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli tujipongeze sana wanawake kwa kufikia siku hii ambayo ni siku yetu muhimu na adhimu. Tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili wanawake wengi zaidi waendelee kutuamini, waendelee kuona kwamba kumbe inawezekana. Kumbe tukiwekeza kwa wanawake tunatengeneza jamii ambayo itakuwa na usawa, lakini tutaharakisha maendeleo ya taifa letu na kuchochea ustawi wa jamii. Asante.